Asalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa juisi ya nanasi na ndizi. Mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Si ni tamu sana na rahisi kutengeneza. Karibuni jikoni tuandae. Mahitaji, tutahitaji ndizi tatu kubwa zilizoiva na nanasi moja dogo la size ambapo limeiva vizuri, utalitoa maganda, utaliosha katika vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Tutahitaji sukari nusu kikombe kwa sababu ndizi na sukari na mananasi na sukari, kwa hivyo hatuhitaji sukari nyingi. Mwisho kabisa tutahitaji na maji lita 2. Kwa mananasi kidogo kwenye blender, vile ni dogo, tutachukua na ndizi mbili, tutazikatakata vizuri, tutatia hapo ndani ya blender. Baada hapo tutachukua ile sukari, tutatia robo kikombe na nusu yake, na maji pia kiasi ya ipate kusaga juisi yetu. Tutasaga vizuri. Sasa juisi yetu tutaanza kuichunga na chungio kubwa sababu hatutaki ile machapu chapu. Tutaichunga vizuri hadi tumalize mchanganyiko wetu. Tena kusaga mara ya pili hadi tumalize mchanganyiko wetu. Tena juisi yetu vizuri kwa mara ya pili. Sababu tumesaga mara mbili sababu blender yetu ni ndogo, hakuweza kuingia zote zile mananasi na ndizi. So tutaendelea vizuri tuchunge mpaka tumalize mchanganyiko wetu wote kwenye jagi la blender kabla ya kuendelea na steps nyingine. Koroga juisi yetu vizuri kama unavyoona katika video. Tutamimina kwenye jagi letu la kuandalia inshallah. Chukua vidonge vya barafu ice cubes, teka hapo ndani ama utaweka kwa friji unapopenda mwenyewe. Baadaye tena vidonge vya barafu viwili kwenye glasi ili juisi yetu izidi kuwa baridi. Mimi napenda juisi yangu iwe baridi, kama wewe upendi baridi sana pia haina neno, ni mapenzi yako. Tutamimina hapa kwenye glasi yetu juisi yetu kama unavyoona katika video. Ni sana kuangalia video yangu. Bye.